Kusifu na kuabudu. Kusifu na kuabudu. Hili somo lilikuwa ni maalum kwa ajili ya waimbaji, lakini ni kwa ajili ya wote pia. Kwa kama kuna watu wanatakiwa kuwa makini sana ni waimbaji, lakini pia kusifu na kuabudu kuna muhusu kila mtu. Amen. Bwana asifiwe sana. Kusifu na kuabudu tutakava vitu vifuatavyo kwenye somo zima. Tutaangalia maana ya sifa na kuabudu, tutaangalia tofauti ya sifa na kuabudu, tutaangalia mambo muhimu ya kufahamu kuhusu sifa, kuabudu na mziki, alafu tutaangalia kusudi la sifa na kuabudu, alafu tutaangalia matakwa, madai ya praise and worship, matakwa ya sifa na kuabudu, praise and worship demands, matakwa, praise and worship inataka nini? Bwana asifiwe sana. Alafu tutaangalia maelekezo muhimu kwa viongozi wa sifa na kuabudu. Amen. Kwa kama kuna mwimbaji, kiongozi wa sifa, unatarajia unaimba binafsi, ni muhimu sana usikose. Lakini pia na kila mtu pia unataka kumsifu na kumwabudu Mungu kwa faida, basi jitahidi upate nafasi kuhudhuria. Amen. Na kuhudhuria ukiwa umeuandaa moyo wako pia. Bwana asifiwe sana. Kwa leo tutaanza kwa ufupi, nafikiri na lisali moja tu, alafu tutaendelea tena kuanzia kesho. Zaburi 22 mstari wa 3. Zaburi 22 mstari wa 3. Najua hili ni kanisa la mafundisho, kwa hiyo hamna shida na kufundishwa. Bwana asifiwe sana. Na mafundisho hayahitajiki papara. Kwa hata mtu amesimama tu anaongea haina shida. Sio kanisa lile la watu wanapenda kusisimka. Unajua ile. Kwa naamini mtanielewa vizuri. Amen. Zaburi 22 mstari wa 3 anasema, na wewe u mtakatifu, na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Anaongelewa Mungu. Anasema Mungu mtakatifu anakaa, anaketi juu ya sifa za Israeli. Kwa kisasa sasa ukisikia Israeli ni sisi, yani si ndio Israeli, sawa? Israeli haongelei tena taifa, anaongelea Israeli wa kiroho. Kwa Mungu anaketi juu ya sifa zetu, juu ya sifa za kanisa. Mazingira ya sifa ni mazingira ya kiroho ambayo Mungu anapenda kukaa. Mazingira ya sifa ni mazingira ya kiroho ambayo Mungu anapenda kukaa. Sasa kukaa sio kukaa kupumzika, huwa ni kukaa kwa ajili ya kazi. Amen. Unajua kuna kama unafahamu umewahi kufuatilia rais anapokuwa maeneo mbalimbali, Mheshimiwa Rais anapokuwa maeneo mbalimbali, kuna maeneo akiwa kikazi huwa anaenda na kiti. Sijui kama tumeshawahi kunotice. Rais akija kama kwenye msiba, kwenye sherehe, anaenda tu atakalia chochote, yani hata hiki wataandaa, wataangalia tu vizuri wale watu wa usalama wataona kiko vizuri, atakaa. Lakini akienda kikazi akalie kiti chochote, huwa anakuja na kiti chake. Bwana asifiwe sana. Sasa Biblia inasema Mungu anaketi kwenye kiti cha sifa. Kwa maana yake akisifiwa Mungu huwa anashuka na kiti chake. Sasa kile kiti cha rais cha kikazi huwa sio kiti tu, ni kiti cha maamuzi, ni kiti cha hukumu. Maana yake akija anakuja kufanya maamuzi na kufanya hukumu. Bwana asifiwe sana. Kwa mazingira ya sifa yanamtengenezea Mungu kiti au yanamsababisha Mungu ashuke na kiti chake. Mungu anapenda kukaa mazingira ya sifa. Kwa mazingira ya sifa ni mazingira ya Mungu. Sawa? Mazingira ya sifa ni mazingira ya Mungu. Kwa mazingira ya manunguniko ni mazingira ya nani? Ya shetani. Popote kwenye manunguniko Mungu akae. Sababu kinyume cha sifa ni manunguniko. Kama umsifu Mungu utamlalamikia Mungu. Popote kwenye manunguniko Mungu akae. Watoto wale walikuwa wanaongea baadhi ya vitu ambavyo tutaviangalia leo. Kwa hiyo watoto kabisa wameongozwa na Mungu. Amen. Kwa hiyo Biblia inasema neno linathibitishwa na mara mbili. Kwa hiyo wameshathibitisha ambacho tunajifunza. Kwa mazingira ya sifa ni mazingira ya Mungu. Sifa ni makazi ya Mungu ambako Mungu anaketi.
Sifa ni makazi ya Mungu ambapo Mungu anaketi. Unaweza kumpata Mungu kirahisi unapomsifu. Unaweza kumpata, ndio njia rahisi ya kumsifu Mungu. Sasa huku mbele tutaangalia sio tu kusifu, kusifu kunahitaji vitu fulani. Amen. Kwa unaweza kumpata Mungu kirahisi unapomsifu na kumtukuza. Unapomlalamikia Mungu, Mungu. Unapomlalamikia Mungu unampeleka mbali Mungu. Kama anaenda mbali anyway, unajipeleka mbali mwenyewe kimsingi. Unajipeleka mbali na Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa nataka tuangalie kuhusu sifa na kuabudu kidogo kwa undani. Biblia inasema kwenye Isaya sura 43 mstari wa 21, Isaya 43:21, Isaya 43:21 anasema, watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu. Kwa Mungu ametuumba tuzitangaze sifa zake. Watu wale niliojiumbia. Kwa Mungu anasema kuna watu wamejiumbia kusudi wazitangaze sifa zake. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Petro wa kwanza 2:9 anasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki yake Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake. Kuzitangaza fadhili zake. Kwa hiyo tumeumbwa ili tuzitangaze fadhili zake. Petro wa kwanza 2:9, mpate kuzitangaza fadhili zake, yeye aliyewaita mtoke katika gizani ingie katika nuru ya ajabu. Kwa moja ya kusudi la wokovu, tumeokoka ili tuzitangaze fadhili za Mungu, tutangaze sifa za Mungu. Kwa kila aliyeokoka anapaswa kuwa ni mtu wa kutangaza sifa za Mungu, na kushuhudia kimsingi pia ni kumsifu Mungu. Ndio maana alikuwa anasisitiza mchungaji, kushuhudia ni kumsifu Mungu, unatangaza fadhili zake. Ndio maana hata Yesu, mara nitatoa mistari mbele, Yesu alivyokuwa akitenda miujiza, Biblia inasema wakashikwa na mshangao, wakamtukuza Mungu. Maana yake wakamsifu Mungu. Kusudi la miujiza, uponyaji ni ili Mungu apewe sifa. Kwa asiposifiwa kuna ukamilifu wa muujiza unakuwa hujatokea. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ni hatari sana, unaona mahali miujiza mingi inatokea alafu anasifiwa mchungaji. Yani anatajwa mchungaji sana kwenye miujiza kuliko Mungu, au anatajwa nabii au mtume. Ni mbaya mno. Kwa sababu Yesu mwenyewe kila alipokuwa anafanya miujiza walikuwa wanasema wakamtukuza Mungu. Wewe kama una Biblia unaweza kusearch, angalia tu search hilo watamtukuza Mungu, utakuta kila muujiza Yesu alipokuwa anafanya chini yake wanasema wanamtukuza Mungu. Yesu alikuwa ni Mungu, lakini alikuwa hakubali kutukuzwa. Alikuwa anataka Mungu atukuzwe. Kwa sababu gani? Sio kwamba alikuwa hastahili kutukuzwa, kwa sababu alikuwa anatuonyesha njia watumishi wake. Angetukuzwa na sisi tungekuwa tukifanya tunataka kutukuzwa. Amen. Zaburi 69 mstari wa 30 anasema, nitalisifu jina lako. Zaburi 69 mstari wa 30, nitalisifu jina la Mungu, nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukrani. Nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukrani. Amen. Nitalisifu kwa wimbo. Kwa wimbo unatakiwa nyuma yake uwe na sifa, shukrani iwe na kumtukuza Mungu na sio kumtukuza mtu. Amen. Zaburi 69:30. Sasa tuangalie, nataka nieleze maana ya sifa, maana ya sifa na kuabudu na mambo kadhaa muhimu ya kufahamu kuhusu sifa na kuabudu. Kwa hiyo nitaanza namba moja, nitaanza maana ya kusifu, alafu nitaongea maana ya kuabudu, alafu nitaongea sifa na kuabudu nini tofauti yake. Bwana asifiwe sana. Maana ya kusifu, na watoto wamezungumza pia maana za kusifu pale. Kama mlikuwa makini, kama mlikuwa mnaona tu ni watoto au mlikuwa makini sijui, lakini wamezungumza. Kusifu ni kuonyesha heshima na shukrani kwa Mungu kwa vile alivyo na kwa kile amefanya. Vitu viwili, kwa vile alivyo na kwa kile amefanya. Kuonyesha heshima na shukrani mbele za Mungu kwa vile Mungu alivyo na kwa kile amefanya. Kwa hata kama kuna kitu hakuna chochote unahisi amefanya, bado kuna vile alivyo. Amen. Kwa kusifu ni kuonyesha heshima na shukrani kwa Mungu.